Mimi naitwa Haitham, ni msanii kutoka MJ Records, na safari yangu ya mziki au sanaa, kwanza nilipitia umisi kabla ya kufanya mziki, nilipitia umisi, then nikaja nikafanya videos kama video queen, ndo nikaja nikakutana na Daxo Chali, ndipo Daxo Chali akanifanya mimi nikafika MJ Records, akanifanyia interview ya vitu ambavyo mimi nilimwambia anaweza kufanya kama kuimba, kucheza, kuigiza, kutangaza. Baadaye akaniambia okay, kabla ya kufanya mziki labda nikusaidie kwa kitu kidogo, kwa sababu sasa hivi muda wako wa kutoka kimziki bado. Nikiwa MJ Records kama miaka 3 iliyopita. Kwa hiyo baadaye nikamwambia okay, unahisi labda sasa hivi naweza nikafanya kitu gani? Akaniambia sasa hivi fanya matangazo. Kwa hiyo nikaanza kufanya matangazo ya radio na nini na nini mpaka mwaka jana mwezi wa 4 niliposaini mkataba kama exclusive artist MJ Records. Ndio tukaanza kurelease nyimbo na nini, lakini nyimbo nilikuwa nisha record before hata hajanisaini kunipa mkataba MJ Records. Kwa hiyo ndo safari yangu ilianza muziki mpaka kufikia hapa. Changamoto ni nyingi kwa sababu nikiwa kama mtoto wa kike, changamoto ni nyingi kwa sababu unapokuwa unataka msaada unamfuata mtu, unaambia bwana mimi nataka unisaidie labda katika swala la studio au labda katika swala chochote kile ambacho unaweza kufanya. Lakini unaweza kukuta mtu kama kweli ana lengo la kusaidia atakusaidia, mwingine anakudanganya, labda anakutaka kimapenzi au vipi. Kwa hiyo changamoto ni nyingi ambazo nimepita mpaka kufikia hapa. Kiukweli mimi watu ambao sana sana nilikuwa nikiongea nao kuhusiana na masuala ya muziki ni wasanii, kwa sababu kwa kipindi hicho ndo watu ambao nilikuwa nao karibu. Kipindi nafanya video, kwa hiyo ni watu ambao nilikuwa nao karibu. Nilikuwa sina mazoea na maproducer, sijui mapresenter, no. Lakini ni moja ya changamoto ambazo nimekutana nazo. Kwa sababu unakuta mtu hawezi kukwambia direct bwana mimi nakupenda au nataka nifanye kitu fulani. Ambia bwana mimi nitakusaidia, nitakupeleka sehemu fulani. So wewe unakuwa na imani ya kwamba bwana huyu mtu mimi atafanyaje? Atanisaidia. Kwa hiyo ni swala labda la kimapenzi likitokea, inaweza katokea baadaye, akaja mtu ndo akakwambia, akashindwa kuvumilia akakwambia. Lakini mwanzo gia yake kabisa mtu anakwambia bwana mimi nataka nikusaidie, nitakupeleka kwa producer fulani. So inakuwa hivyo. Lakini nilivyokuja kukutana na Daxo Chali, huyu ndo producer ambaye wa kwanza nimekutana naye. Tena nimekutana naye kipindi cha video tupo location, akanambia mbona unaweza kuimba? Mimi nikachukulia kawaida. Lakini yeye alikuwa yuko serious, anataka kunisaidia na aliona kitu. Kwa hiyo akanambia okay, twende studio labda tunaweza tukafanya kitu. Then tukaenda studio na nini. So from that moment kawa hivyo. Playboy, kwanza hiyo ngoma ni rekodi mimi mwenyewe kabla kumshirikisha mtu yoyote. Ni audio ambayo nilifanya, ni rekodi toka mwaka jana. Kwa hiyo nilivyo rekodi ile project nikawa nishamaliza kazi yangu. Lakini Daxo akakaa akafikiria, kwa sababu Daxo ndo mtu ambaye alifikiria hiyo idea. Akasema Kim, hii nyimbo kuna kitu kimepungua, yani kuna kitu kikiongezeka itakuwa poa zaidi. Nikamwambia sawa, ni kitu gani? Baadaye akaniambia hii nyimbo nafikiria tumshirikishe mtu ambaye ni maarufu lakini sio msanii wa kuimba. Nikamwambia okay, sawa, ni idea nzuri. Akaniambia okay, nani ambaye tunaweza tukamfikiria? Mwanzo akamfikiria Elizabeth Michael, kwamba ni msanii ambaye anafanya filamu lakini pia ana uwezo wa kuimba. Then baadaye akamfikiria pia Wema Sepetu. Lakini kulingana kwamba Wema alikuwa ni mtu ambaye yuko karibu sana na Daxo kwa sababu ya wasanii wake Mira, kwa sababu wao ni watu ambao pia wasanii ambao wanakuja MJ Records tunafanya nao kazi na nini. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye yuko karibu sana, alimfikiria sana kwa mapema. Akamwambia Wema, akasema nitamwambia Wema, nitamshirikisha hili jambo, kama anaweza kufanya aje tufanye. Akamtumia nyimbo, akamwambia na idea ya nyimbo na kila kitu. Wema, na sisi idea yetu Wema ilikuwa afanye ile Playboy kwenye chorus bas, na sio sehemu nyingine zote labda kuongea kufanyaje. Lakini alivyokuja studio vibe ikabadilika kabisa, akataka kufanya sehemu zote. Kwa hiyo mwisho wa siku Daxo akaona okay, kwa sababu anaweza kufanya, akafanya intro, outro kwenye verse pale, verse zangu kuna harmony zake pia, akafanya hiyo chorus na verse ya tatu. Kuonekana kwenye video Wema, kwanza video tumeairisha kama mara tatu. Na director ambaye tumeshoot naye sio Mtanzania, sio Mbongo, ametoka Miami, Florida. Kwa hiyo mwanzo wakati tumepanga kushuti, tulipanga kwanza kushuti na Mira aonekane kama playboy wa ile nyimbo. Lakini Mira bahati mbaya akapata ajali. So tukaskip ile video. Tukapanga tena ratiba siku nyingine. Tulipopanga mara ya pili, Wema akawa yuko busy na mambo yake tena, kuna kipindi fulani alisafiri. Kwa hiyo unakuta kuna muda director yuko free, unakuta Wema hayuko free. Labda na kazi zimeingiliana na nini, tutabidi tu skip tena mara ya pili. Tukaja mara ya tatu mpaka tukaona okay, director basi aje Tanzania, tukamfanyia transport na nini, akaja akafika. Na sio kwamba director alivyofika tu moja kwa moja tulianza kushoot. Alikaa almost kama zaidi ya wiki tukisubiria Wema labda anaweza kapata nafasi na nini, lakini ndo kipindi ambacho sisi tuna shoot, Wema ndo alikuwa na yale matatizo yake ya mahakamani na nini. Kwa hiyo hakupata time ya kuja location. Ila tulikuwa tunawasiliana naye, At final akasema naweza pia kushoot. Na sisi tukaona ni sawa, tukashoot. Hii ndo video official, lakini kuna video ambayo labda ambayo sio ya muhimu sana, ambayo pia tumeshaifanya ila tutakuja kuitoa, ya animation. Ambayo animation imetengenezwa kulingana na script ya ambayo na Wema pia akihusika. Kwa hiyo sio ya muhimu sana, lakini hii ndio official video. Mimi naona inategemea na mazingira labda unayoshoot au labda wewe mapendekezo yako unaamua kuvaa nini ili upendeze, kwa sababu sio kusema kwamba eti ni lazima kuvaa nguo labda nusu uchi katika video, sio lazima. Ila wewe mwenyewe labda muonekano wako unaona bana nikivaa beach nguo fulani, beach inaendana na mazingira ya nguo fulani, ukavaa costume na nini na nini. Kwa hiyo inategemea na mazingira na wewe unavyoamua kuvaa.
Anza safari yako ya muziki. Umeanza kwenye mamisi kwenye nini mpaka umefika kwa Daxo Chali. Mpaka sasa hivi umeshatembea na wasanii wangapi yani? Usinitajie majina kwa sababu umekataa. Ushadate na wasanii wangapi?
Kama wawili tu.
Na ulidate nao kwenye mazingira ya kwamba nipe nikupe nisaidie?
Hapana, yani hiyo siwezi kuzungumzia, ilikuwa ni before kitambo, sio kwamba ni sasa hivi juzi wala jana wala nini, zamani. Alafu ni mazingira, unajua mapenzi au mahusiano huwezi kusema kwamba eti una makubaliano nayo ukasema mimi nataka niingie kwenye mapenzi, no. Sometimes unaweza ukasema nafsi yako mimi sitaki kuingia kwenye mahusiano, lakini ukajikuta unaingia kwenye mahusiano. So ni vitu ambavyo vilitokea na bado katika maisha vinatokea. Kwa sasa hivi sina mahusiano na wala sitaki kujiingiza kwenye mahusiano kwa sababu mahusiano yana vitu vingi, yako complicated sana. Yaani ni machache sana ambao unakuta labda mtu anakuwa anakuelewa na kazi yako unayofanya na kitu unachokifanya, inakuwa ni watu wachache sana. Kwa hiyo ni ngumu sasa hivi kusema mimi naingia kwenye mahusiano. Idea ya nyimbo inamzungumzia msichana ambaye ametokea kumpenda Playboy, lakini kisirisiri hataki ajue kwa sababu anahofia kuchezewa. Unajua obvious mapenzi yanatokea popote. Unaweza kumpenda single boy, unaweza kumpenda playboy, ukatokea nafsi yako umempenda. Ila hutaki ajue kwa sababu akijua atakuchezea, anaweza akaseto au akapita na wewe afu akakuacha. Ndio maana ni playboy. Yeah. Atanionaje mie, akijua mnajua nyie, asijue msimwambie, asijaja jitambie, na sio tu jana, daily na motai, nauma sana, moyo ameuchota, na nitashangaa kama shawai hata kuniwaza, si atashangaa kisikia nami vile namwaza. Okay. Mimi naitwa Haithamkim, ni msanii kutoka MJ Records. Nimetambulisha wimbo wangu mpya, ngoma yangu ya pili ambayo inaitwa Playboy. Nimemshirikisha Wema Sepetu. Ni project yangu ya pili katika album yangu ya Habibi. Kama mwanzo nilivyoanza na Fulani, nimemshirikisha Mwana FA. Hii ni project yangu ya pili, Playboy, nimefanya na Wema Sepetu. Kwa hiyo watu waende wakai download video, ipo YouTube, pia iko Vivo. Unaweza ukacheck ukitaka kudownload audio kwenye Tidal, kwenye iTunes, kwenye Spotify, kwenye kito.com. So ukitaka kupata ngoma yangu unaweza kuipata kwenye social media zote. Yeah. Kikubwa mimi naomba msiache kunisupport, support yenu muhimu na ninashukuru kwa support yenu mlionyesha toka mwanzo. Natoa Fulani mpaka sasa hivi na mapokezi naona mazuri, watu wameipokea vizuri ngoma ya Playboy. Kwa hiyo nashukuru sana, asanteni. Msiache kunisupport. That's all.
Global TV Online, YouTube channel yako nambari 1 Tanzania, imekuandalia zawadi kabambe kupitia kipindi chake cha kimichezo cha Sports House. Smartphone mbili zitatolewa kwa watazamaji live. Unachotakiwa kufanya ni kutazama Sports House Alhamisi kuanzia saa 10 kamili jioni, na wakati unaangalia tupia komenti yako kuhusiana na chochote unachokiona kwenye kipindi, bila kusahau kuandika namba yako kwenye komenti hiyo. Masharti ni rahisi sana, lazima uwe na umri kuanzia miaka 18 na uwe na makazi au ndugu nchini Tanzania. Unaweza kushiriki ukiwa popote duniani. Shindano litaanza saa 10 kamili jioni hadi saa 11:30 jioni, lakini mwisho wa kuandika komenti yako ni saa 11 kamili. Majina yote yatakayoandika comment yataingizwa kwenye draw na watachaguliwa washindi in random way papo hapo, kila mtazamaji akishuhudia. Unangoja nini? Subscribe sasa Global TV Online, kisha bonyeza alama ya kengele na usave notification ili upate ujumbe mfupi kila tunapokuwa hewani. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.